Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Don't be children, have wisdom. Hayo ni maneno yaliyotumiwa na baba akimshauri mwanawe akitaka sana awe na hekima. Hata kama hakuwa na weledi wa lugha ya Kiingereza, aliitumia na kumuonyesha mwanawe vile hekima kilicho kitu cha thamani. Ili kuweza kufanya kazi na kuifanya vizuri, tunahitaji hekima. Ili kuweza kukaa kwa amani, tuwe watu wenye furaha katika jamii, tunahitaji hekima. Na ili nchi iweze kutawaliwa vizuri, watu waweze kukaa wakiwa na upendo na tena wakiwa na amani, na pia uchumi uweze kuboreshwa, tunahitaji hekima. Hekima ni kitu cha thamani sana. Lakini je, hii hekima inatoka wapi? Tutafanya nini ili tuweze kuipata hii hekima? Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mithali mlango wa 9 kifungu cha 10. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba ili tuweze kuipata hekima tunastahili kumcha Bwana. Kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Inatubidi tumuogope Bwana, na si kumwogopa kama vile unavyomuogopa simba. Ni kumwogopa kwa sababu ya kumheshimu. Yaani huyu Bwana ametutendea mengi, ametupa uhai, ametubariki. Yaani vyote tulivyo navyo ni yeye ambaye ametupa. Na kwa hivyo, kwa sababu ya kumpenda na kumheshimu kwa sababu ya wema wake, tunamuogopa. Tunapomheshimu na kumwabudu, tunaipata hekima. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Kunaye mtu katika Biblia ambaye alimcha Bwana. Hebu tusome hadithi yake katika kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati mlango wa kwanza kifungu cha 6 hadi cha 12. Sulemani akaipadia huko madhabahu ya shaba mbele za Bwana iliyokuwako hemani pa kukutania, akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu yake. Usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, ee Bwana Mungu, nalimyakinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa. Kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha ya wakuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa upate kuwahukumu watu wangu niliyokutawaza juu yao, basi hekima na maarifa umepewa. Nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapatakuwa na mtu atakayekuwa navyo. Huyu ni Sulemani, na ni mtu ambaye alikuwa anampenda Bwana, anamheshimu Na tena alikuwa akimcha Bwana. Tunaambiwa ya kwamba alitoa sadaka 1000 za kuteketezwa akamtolea Bwana. Kwa sababu ya kumpenda na kumheshimu Bwana Mungu, alipenda sana kuwatawala watu wake kwa njia ya kumtukuza Bwana. Na diposa tunamuona akimuomba Bwana na kumwambia ampe hekima. Na namshukuru Bwana kwa sababu aliyasikia maombi ya Sulemani na kumpa hekima, na alimpa hekima ya kweli. Kitu kikiwa cha thamani sana, utaona ya kwamba kuna watu ambao watajaribu kutengeneza kitu cha bandia ambacho kinafanana na hicho. Tumeziona pesa za bandia na hata vyombo vya bandia tumeviona. Naye shetani anajua ya kwamba hekima ni kitu cha thamani sana, na ametoa hekima ya bandia. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Yakobo mlango wa 3 kifungu cha 13 hadi cha 18. Nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo siyo ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani ya wale wafanyao amani. Kunayo hekima ya kweli na kunayo hekima bandia. Na ili hekima iwe ya kweli au iwe bandia, inategemea ni wapi imetoka. Yani unautazama mwanzo wake. Kama hekima mwanzo wake ni hapa duniani, hiyo ni hekima ya kibinadamu na ni hekima ya tabia ya shetani, na hiyo ni hekima bandia. Lakini hekima kama mwanzo wake ni kumcha Mungu, hiyo ni hekima ya kweli, ni hekima inayotoka juu. Hiyo ni hekima inayopatikana katika Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu katika waraka wa kwanza kwa Wakorintho mlango wa kwanza kifungu cha 30 linasema, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Bwana Yesu amefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu. Ili kuweza kuipata hekima hii, inakubidi kumwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako. Ukifanya hivyo, utaipokea hii hekima ya kweli. Na diposa Yakobo akiongea juu ya hekima hii, anasema ya kwamba ni hekima itokayo juu, ambayo kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Hii ni hekima ambayo tabia zake zinaonyesha tabia za tunda la Roho Mtakatifu. Ukiwa na hekima hii utaishi milele. Unapompokea Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako, unaupata uzima wa milele, na wewe utaishi pamoja na Yesu milele huko juu mbinguni. Badala ya kufa milele, utaishi milele. Wewe ni mtu mwenye hekima.
una hekima ya kweli. Na pia maisha yako hapa duniani yataonyesha ya kwamba wewe ni mtu mwenye hekima. Jinsi unavyofanya kazi yako, vile unavyohusiana na watu wengine, vile unavyoongea, vile unavyoenenda, yani mambo yako yote yataonyesha ya kwamba wewe ni mwenye hekima, hekima ya kweli. Maisha yako yatakuwa maisha ya kumtukuza Bwana Mungu. Yatakuwa maisha ya faida kwako mwenyewe na maisha ambayo ni baraka kwa wengine. Lakini ili kuweza kuipokea hekima hii, ni lazima uwe mtu wa kumcha Mungu. Kumcha Bwana Mungu ndiyo mwanzo wa hekima. Kunayo hadithi ya hakimu aliyekuwa mwenye hekima sana. Wanawake wawili walienda kwa huyo hakimu wakiwa wanambeba mtoto, huku wakiwa wananuna na nyuso zao zimekujamana. Walisimama mbele yake na mama mmoja akasema, mimi usiku nililala fofofo, na nilipokuwa ninalala kuna kitu kibaya sana ambacho huyu alinitendea. Nililala, nikalala, mtoto halii. Nikagojea mtoto alie ili nimnyonyeshe, mtoto halii. Nilipomtazama nikaona mtoto ana shida, hata kuongea haongei. Kumtazama vizuri nikaona mtoto hata hayuko hai, amekufa. Kuona hivyo nikaanza kutetemeka, nikatetemeka sana, lakini nikaendelea kumtazama. Na nilipomtazama kwa makini nikaona huyo hakuwa mtoto wangu. Hakuwa wangu. Kumbe nilibadilishiwa mtoto. Huyu mama huyu ambaye unamuona hapa alilalia mtoto wake akamuua. Alipoona amemuua, akaja huku akawa anatembea kama paka, na kwa sababu nilikuwa nimelala usingizi mzito sana, akaja akachukua mtoto wangu pole pole akamweka kifuani mwake, na yule mtoto wake ambaye amekufa akamleta akamweka kifuani mwangu. Akachukua mtoto wangu aliye hai akaniletea wake ambaye amemuua. Sasa nimekuja kwako mheshimiwa ili unisaidie. Umwambie huyu mama anirudishie mtoto wangu, achukue wake aende akamzike. Mama huyo mwingine naye akaongea kwa ukali akasema, mheshimiwa, wacha kudanganywa. Huyu anakudanganya, wacha kudanganywa. Huyu ndiye amemuua mtoto wake. Mtoto wake ndiye amekufa. Na sasa anakudanganya ili utoe amri ati apewe mtoto wangu. Hatapewa. Mtoto wake ndiye amekufa, anadanganya. Hakimu akawasikiliza hao mama wawili, akawasikiliza kwa makini, halafu akasema, niletee upanga. Upanga ukaletwa, na askari akaukamata vizuri sana upanga huo. Hakimu akaendelea akamwambia askari, kata huyo mtoto aliye hai, umkate awe vipande viwili. Kipande kimoja umpatie huyo mama, na kipande hicho kingine umpatie huyo mama mwingine. Mama mmoja kusikia hivyo akaanza kulia, na akalia kwa huzuni sana, akasema, usimuue, naomba usimuue, usimuue, mpatie, mpatie aende naye, lakini usimuue. Wakati huyo mama alipokuwa akilia, naye mama huyo mwingine akanena akasema, ua, kata, mkate, kila mtu aende na kipande chake. Mimi usinipatie mtoto, mkate, kila mtu aende na kipande chake. Hakimu akawatazama hao mama wawili, akamtazama mtoto na akamwambia askari, unamuona yule mama ambaye amelia akisema mtoto asiuawe? Huyo ndiye mama ya mtoto huyu aliye hai, mpatie mtoto wake.
Hakimu kwa sababu ya kuwa na hekima akafanya uamuzi kwa njia ya haki. Na hakimu huyo ni Mfalme Suleimani ambaye alipewa hekima na Mungu, akapewa hekima iliyotoka juu. Mwanzo wa hekima ni kumcha Bwana Mungu. Na ili uweze kumcha Bwana Mungu, inakubidi umpokee Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako. Ukifanya hivyo, utaipata hekima ya kweli. Na kama wewe tayari umeipata hiyo hekima na unajihisi ni kama umepungukiwa, muombe Mungu na ataendelea kukupa hekima. Unaweza kusoma kitabu cha Yakobo mlango wa 1 na kifungu cha 5. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua Mtakatifu ni ufahamu. Na hadi tutakapokutana tena, Shalom.
Lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike